Maseneta 46 waliochaguliwa pamoja na maseneta wateule wamekula kiapo cha kuwahudumia Wakenya katika makao ya Seneti na baadaye wakamchagua spika na naibu wake.
I, Tabitha Karanja Keroche, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya.
Mimi James Kamau Murango nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa Seneti na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya.
Mimi Onesimus Kipchumba Murkomen nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa Seneti na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya.
Mrengo wa Kenya Kwanza umevuna pakubwa baada ya Amason Jeffa Kingi kuchaguliwa kama spika wa Seneti baada ya kupata kura 46.
Amason Jeffa Kingi, having received 46 votes, which is the highest number of votes, and having met the threshold of two-thirds, is duly declared, and I so declare, to be elected as Speaker of the Senate.
Uchaguzi wake aidha usikose pandashuka baada ya baadhi ya maseneta kutoka mrengo wa Azimio la Umoja kujiondoa katika kikao hicho, wakidai kuwa maseneta wateule walitengwa katika uchaguzi huo, wakiongeza kuwa baadhi ya wagombea wa kiti hicho cha spika wa Seneti hawana maadili mema.
There is no way that the position of Deputy Speaker can then be reserved through trickery for only the elected senators at the exclusion of nominated senators. Number two, we have also raised issues around the integrity of some of the candidates who presented themselves for the position of the Speaker of the Senate. We cited that the House has previously indicted some of the persons who have placed their applications to be speakers of the Senate.
Aidha, mpinzani wake mkuu Kalonzo Musyoka aliyependekezwa na mrengo wa Azimio akijiondoa katika kinyang'anyiro hicho dakika chache kabla ya kura hizo kupigwa, jambo ambalo lilionekana kuwashangaza wengi na kuchangia maseneta kutoka pande ya Azimio kujiondoa.
His Excellency Honorable Musyoka Stephen Kalonzo withdrew his candidature for the position of Speaker of the Senate, and his name will accordingly not be appearing on the ballot paper. Honorable Senators, Honorable Senators, please sit down, sit down. Honorable Senators.
Amason Kingi aliahidi kuwaongoza vyema, akiwataka maseneta kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuwahudumia Wakenya wote bila ubaguzi wowote.
Honorable Senators, elections come and go. We have concluded the electoral phase and must now proceed to the critical transitional and development phases after the delicate ballet dance of politics. We have to overcome and begin to heal from our challenges born out of these divisive political alignments. I urge and call upon our people to refocus, embrace unity, and move forward.
Nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa Seneti.
Maseneta pia wakimchagua seneta wa Meru Kithure Muthunge kama naibu wa Kingi, hii ikionekana kama vuno kubwa kwa Kenya Kwanza baada ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza kuzozania vikali kiti hicho cha spika wa Seneti. Dennis Mwendwa, Undugu TV.